Makubaliano ya pande zote mbili. Dubai wakubali na sisi, anaye benefit, anayefaidika atakubali. Manake uondoke hapa ukapigie magoti, ambe jamani, samahani, naomba tukubali jamani, angalau jamani, tukubali jamani, angalau kwa hili la milele tukubali jamani. Waikataa nchi yako, unaenda kupiga magoti. Kwa tukisubiri watawala wakapiga magoti Dubai ili wabadilishe, hawataenda kupiga magoti wala Dubai haitakubali kwa sababu inafaidika. Kwa watang'ang'ana na kupambana na kupigana na kutishia ili tu aibu hii isiwapate. Kwa mtu muungwana, umefanya makosa, kufanya kosa wala sio issue. Binadamu anafanya makosa wote, si ndivyo? Asiyefanya makosa pekee ni Mungu tu peke yake. Angalia kelele hizi, tumekosea wapi? Tunaanza upya. Njia za kutokea zipo. Namba moja, njia ya kutokea. Njia ya kutokea namba moja. Namba moja ni kuleta katiba haraka yenye uwezo kuileta Tanganyika na kuunda bunge la Tanganyika ili mkataba urudi bungeni. Katiba imo ndani ya uwezo wetu, na bahati nzuri katiba tayari ishaanza. Mchakato wa Warioba umeenda mpaka pazuri sana. Watanganyika watoa maoni yao. Ndani ya maoni, Wazanzibar na Watanganyika wanataka serikali tatu: serikali ya Zanzibar, serikali ya Tanganyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba hiyo iletwe. Najua katiba Chadema walikuwa wanaidai sana na wakasema ni ajenda yao, lakini hao najua mimi kwa sababu wanataka tume huru. Wanataka nini? Tume huru. Kwamba tume huru, katiba ibadilishe mazingira iwe ya vyama vingi, itoke tume huru yenye uwezo kwa hapo udiwani, ubunge na urais, serikali za mtaa. Sasa mimi ninachodai mimi hapa sio kama madai yao, mimi ninachodai hapa nadai Watanganyika kwa ujumla bila kujali vyama, iwe ni CCM, iwe ni UDP, iwe Chadema, iwe yote yule, tudai katiba mpya kwa msingi kwamba tuipate Tanganyika, rasilimali zetu tuzilinde wenyewe. Sio tu peke yake kushinda ubunge na vingine, lakini twende zaidi ya hapo. Ni kweli tukipata tume huru ya uchaguzi tutapata viongozi wazuri, si ndivyo? Wenye uchungu na nchi, walioingia madarakani kihalali, wamechaguliwa na wananchi wenyewe, watakuwa wawakilishi halali wananchi, wapiganie maslahi ya nani? Ya wananchi. Lakini twende zaidi ya hapo. Wanaogopa katiba mpya kuileta ili tume huru isitokee, ili wasitoke madarakani. Kwa wanachezeana wao kwa wao. Lakini nataka niamshe Tanganyika nzima nzima, kwa sababu bandari sio ya Chadema wala ya CCM. Bandari ni za Watanganyika, wamebeba.
Bunge la sasa lingepata uhalali, lakini kwa kuwa ni mali za Tanganyika, wabunge wa Zanzibar walikuwa wanafanya nini bungeni kupitisha mali za Watanganyika? Kama ilivyo nchi ya Zanzibar, mlango mwingine wa kutokea, Wazanzibari wananchi wana sheria zao, wana rais wao. Tanganyika ije iwe na rais wake, ndio awe na uhalali kusaini mali ambazo sio za muungano, mali ambazo ni za Tanganyika. Na swala la bandari kwa sasa hivi sio la muungano, atakayesaini sio rais wa Tanzania, asaini rais wa Tanganyika. Zamani ilikuwa rahisi rais wa Tanzania kubinafsisha mali yoyote Tanzania, ikiwa Zanzibar au ikiwa Tanganyika. Swali langu leo, rais wa Tanzania anaweza kwenda Zanzibar kubinafsisha kitu chochote ambacho sio cha muungano? Kuna mambo kama ya kilimo, biashara sio ya muungano, maji, afya na vingine sio vya muungano. Rais wa Tanzania anaweza kwenda Zanzibar kusaini kwenye jambo ambalo sio la muungano, akasaini kubinafsisha jambo la Zanzibar? Anaweza? Si rais wa Tanzania? Kwani hawezi? Kwani hawezi? Kwa sababu na rais wao. Simple. Na sisi tukiwa na rais wetu, rais wa Tanzania hawezi kusaini mambo ambayo si ya muungano. Mambo ya Tanganyika atasaini rais wa Tanganyika, ambaye tampata sio muda mrefu baada ya kupata katiba mpya. Kwenye swala la bandari, mlango mwingine kutokea. Kwenye swala la bandari, Wazanzibari wana sheria zao. Zamani sheria zilikuwa sheria za muungano. Kama unataka kuwekeza kwenye mambo ya bandari, ni mambo gani ya kuzingatia? Lakini baadaye Wazanzibari wakawa na sheria zao, zinaruhusu jambo gani, jambo gani ambalo haziruhusu. Sheria zao zimekaza kiasi kwamba hata hawa DP World hawakwenda Zanzibar, maana kule haruhusiwi kwa mujibu wa sheria za kule. Tunaitaka Tanganyika izaliwe kupitia katiba mpya ili iweke sheria zake zenye uwezo kulinda rasilimali zake. Kwa tafasiri nyingine, ikipatikana Tanganyika, tutatunga sheria nyingine mpya za bandari ambayo mkataba huu utakuwa out. Walipita kwa sheria gani? Yale ya muungano sawa, na mimi sisemi muungano uvunjike, uendelee kuwepo na mambo yake ya muungano yawepo, lakini sio kwenye mambo yasiyo ya muungano kama ile ya bandari. Ziwepo sheria kama za Tanganyika ambazo zinalinda madini yetu, zinalinda maji yetu, zinalinda bandari zetu.
Tusiwaachie wageni wakachukua urithi wetu. Huna cha kurithi zaidi ya kurithi mali ambazo Mungu ametupa. Nyumba na mali mtu hupewa na baba yake, mke mwema kutoka kwa Mungu. Nyumba na mali tunapewa na wazee wetu. Baba yetu wa taifa Julius Kambarage Nyerere amelinda nyumba, amelinda mali. Tunakaribia kurithi, tunaambiwa sina wageni. He? Leo hii uguse wakulima hawana amani, uguse wafugaji, kila sehemu sasa hivi ni pori, pori tengefu, pori sijui la nini la akiba, pori la nini nini. Wafugaji wanachungia wapi ng'ombe, wanakimbia huko na huko. Urithi wa Wasukuma na watu wengine wengi ambao jamii ya wafugaji ni kukuta mang'ombe nyumbani, si ndivyo? Wanapata maziwa nini, lakini sasa naambia ng'ombe uza, hakuna mahali pa kuchungia. Ina maana tunakoelekea ng'ombe utasikia